Salama. Alhamdulillah.
Bismillah. Muhammad yote hapo. Muhammad Sheikh Saddam. Muhammad Sheikh. Ah, ni tutembee sasa hivi hapo hapo.
Bila kupoteza muda na kurefusha mazungumzo, tutakuwa na barnamiji fupi kulingana na hafla yetu kama hii ya leo. Kiuchache tutakuwa na Qur'anul Karim ambayo itasomwa na Qusay Al-Abud. La pili tutaanza na dua, tuna mmoja wetu yote mzee Lali Bwana Hamad atulia Fatiha, tuombe na dua, alafu tuendelee na Qur'an Matayasar. Baadaye tutakuwa na kalima fupi kutoka kwa Ustadh Ali Amini Maji. Baadaye itafuatiwa na mmoja wetu ambaye ni mzee wetu, tutamkaribisha mgeni wetu Sheikh Yusuf Abdul. Baada ya hapo tutakuwa ambaye atakuwa ni Ustadh Alabud amepangwa katika ratiba kama hiyo. Baada ya hapo kutakuwa na kalima fupi kutoka kwa chairman wetu Ustadh Ahmad Lali Shemadi. Baada ya hapo tutakuwa na kalima shukri kutoka kwa aliyekuwa chifu wetu mstaafu Muhammad Abud Bana. Bila kupoteza wakati, tungemwomba mzee wetu Mzee Lali Bwana Hamad atulie dua, atulie Fatiha, ndipo tuanze na barnamiji yetu kama ilivyopangwa. Tafadhali mashkura wa majura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نستحفظك نستودعك أدياننا وأبداننا وأنفسنا وأهلنا وأموالنا وأولادنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا في كنفك ومانك وجوارك وإياذك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي حسد وذي مكر وذي سحر وذي أذى ومن شر كل ذي شر، إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة وإبلام موجبات الندامة في الحال والمال، إنك السميع الدعاء برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم.
Shukran Ustadh Sheikh Maalim. Na karibu Bwana Qusay Al-Abud inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. أما بعد، tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ndio haki wa kushukuriwa. Lau si yeye hatungelikuwa mahala kama hapa. Pili, niwashukuru wageni wetu pamoja na wenyeji wetu waliotoka sehemu za mbali mbali kuja kututembelea, kuangalia mambo ya kijiji chetu na ule uhitaji wetu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafikie na sisi pia tufikie. Kadhalika nafikiri hapa tunaona nyuso za watu kidogo. Ndio sisi tuko wengi, lakini makazi yetu ni makazi ya mikoko.
Ndio utaona kwamba kuna watu kidogo sana, watu wengi wamekwenda makazini, lakini sisi katika mambo kama haya huwa tunapiga makamama sana kupita kiasi. Ndugu yetu Sheikh Yusuf Abdi ambao kwamba ndiye mgeni wetu rasmi hapa, lakini hatuwezi kuzungumza kwamba ni mgeni kwa hapa Ndau, kwa sababu hapa athari zake ziko. Alhamdulillah, tulipofanya harambee ya Madrasa Jamal tulimwendea na akapiga kifua na akachangia pakubwa sana. Alhamdulillah, tunamshukuru. Tulipofungua pia na pena madrasa pia alikuja na akawa ni mwenye kuendelea na sisi kwa mipangilio ambayo kwamba ni mikubwa, na hakuweza pia kutuacha nyuma. Pia wakati tulipopata mkasa ya wale watu wa Ramadhani miaka 4 iliyopita, watu 10 waliokufa, hakuweza kustahimili yeye pia, akaona kwamba ndeka watembelee ndugu zangu wa Ndau, na akaja hapa na alhamdulillah kila mmoja alimuona. Kwa hivyo alhamdulillah moyo wake uko pamoja na sisi, na haya malengo yake ambayo kwamba ameamilia kuyatekeleza insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwafikie, awe ni mwenye kuwatekeleza na awe ni mwenye kufanyika insha Allahu taala. Yeye hatuwezi kuzungumza kwamba ni mgeni hapa, si mgeni, japokuwa tunazungumza kwamba ni mgeni, lakini alhamdulillah si mgeni, yuko pamoja na sisi. Kwa hivyo tunawaambia karibuni, na wale ambao kwamba ni wenyeji pia ambao kwamba wamefuatana na yeye katika msafara kama huu, pia tunawaambia kwamba karibuni, kwa sababu hata kama ni mwanamui pia wewe umekuja kutoka safari, lakini si sehemu yako hii, tunakwambia pia kwamba ni mgeni. Kwa hivyo tunawaambia karibuni kwa Ndau, hapa ni mahala penu, wakati wote na time wote mnaweza kututembelea. Kwa haya machache sitaki kuzungumza sana, kwa sababu nikishika microphone huwa nataka sana kuzungumza, lakini kwa vile wakati ni mfupi, kwa haya machache Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie hapo kwamba tunazungumza na thubutu ndani ya nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wal afa minkum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri tumepata kalima fupi kutoka kwa Ustadh Alamin Mahdi, na sasa ningeomba kumkaribisha Al-Ustadh Al-Abud ili atupe jukumu la kumkaribisha ambaye atakuwa mgeni wetu wa heshima, Al-Ustadh Sheikh Yusuf Abdu. Ustadh Al-Abud, falyatafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu kupata wageni na wenyeji wakati huu katika uwanja wa msikiti ambapo kwamba mimi ni imamu na kuna na huyu mwenzangu, simama Ustadh Sheikh, huyu naye ni imamu katika msikiti miwili ya hapa. Mimi ni imamu katika msikiti huu hapa ambapo kwamba sasa ni kiwanda, na huyu ni imamu wa msikiti wa mjini ule pale ambapo kwamba ulifunguliwa mfungo saba. Alhamdulillah, tunashukuru kwa kukurudisha Sheikh Yusuf Abdi sisi wawili tunashukuru hapa na msikiti yote ya Ndau. Upokee maiki uzungumze na wenyeji wako.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا خاتم الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kweli ni furaha kubwa, ni furaha kuwa tumekutana kama ndugu Waislamu na ndugu wa damu pia, na furaha zaidi ni lile lililotukusanya hapa. Lililotukusanya hapa ni fikra ya kujengwa au kurudishwa jengo la msikiti huu wa ardhi hii, ama hapa tulipo kwenye hii ardhi hapa tulipo, ili kupatikane nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu popote pale alipo, bila ya kuwa na jengo la kujenga mafungamano yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hujiona ni punguani yeye hata akamiliki kila kitu, kwa sababu la kwanza ni hilo, mambo yetu yote sisi yamefungamana na Mwenyezi Mungu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ndio utaona juhudi hii au kikao kama hiki hutukumbusha kile kikao alichokifanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba walipohama kwenda Madina. Walipohama tu kwenda Madina, jambo la kwanza alilofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla yoyote, pamoja na kwamba na mengine yote yalikuwa ni muhimu, lakini kwanza alisimamisha jengo hili la msikiti. Alisema, nabni baitan yu'badu fihi Allah, tujengeni nyumba kwanza tuweze kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyumba au msikiti ni ramzi katika mji wowote, ni kuonyesha wale watoto wetu watakaokuja kwamba sisi ni Waislamu, kama ulivyokuwa huu msikiti kwenye karne nzima, naweza kusema au kukurubia karne moja. Hii ni ishara kwamba uliimarishwa, ulijengwa msikiti ukaimarishwa kwa ibada, na kuna watu walikuwa hapa na wengine wamekwenda mbele za haki, lakini kwa sababu ya umri wake leo kimekuwa ni kiwanja. Kuna dharura ya kusimamisha jengo hili na nyumba hii irudi tena, ili watoto wetu na generation ajiali zitakazokuja waone kwamba hali ni ile ile iliyokuwa nao wazee wetu. Kwa hivyo hili peke yake nalo pia ni furaha kwamba tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuijenga nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye Mwenyezi Mungu atubariki kwenye kikao kama hiki na kwenye mkusanyiko kama huu, na hili lengo tulilonalo Mwenyezi Mungu alitimize. Lakini kuna jambo ambalo ni msingi kwa wale wote wanaotaka kufanya mambo yao. Mara nyingi mimi husikia msemo au mfano wa mzee aliyetaka kuwapa watoto wake message ya nguvu za watu wanapokuwa kitu kimoja, akiwatahadharisha watoto wale wasifarikane wakaja wakavamiwa na adui na wakamalizwa. Nafikiri nyote mfano huu mshaupata kwamba mzee aliwaita kisha akachukua vijiti kama 10 hivi, kila mmoja akampa kimoja kile kijiti, kisha akawaambia haya, vunjeni. Ikawa wepesi kila mmoja kuvunja kile kijiti. Kisha akachukua vijiti vingine 10 akampa mmoja, akamwambia haya, vunja. Akavishika vyote 10 akawa hawezi kuvivunja. Ndipo mzee akawapa tafsiri ya kile alichowafanyia kuwa na nyinyi mtakapokuwa ni kitu kimoja, basi adui hawezi akawavamia na akawamaliza. Lakini mtakapokuwa kila mmoja yuenda kivyake, basi bila shaka adui itakuwa ni wepesi kwake kuwamalizeni nyinyi mmoja baada ya mwingine. Lakini mfano huu si kwa kuwa sisi twafaa kuwa kitu kimoja kwa sababu ya kuogopa adui tu. Lazima tuelewe pia kuwa lolote letu haliwezi kufanyika ikiwa hatui kitu kimoja. Lolote. Tena mambo ya kheri, ndugu zangu Waislamu, mjue mambo ya kheri, mjue kwenye kutengenezwa huwa kazi kubwa sana, lakini kuharibu huwa ni kwepesi mno. Kwa mfano nawapigia kueleza, ikiwa kuna watu 100 watashirikiana huu msikiti ujenge, watoke watu watatu tu waone kwamba kujengwa huu msikiti hapa madhara, wale watatu watashinda, sababu msaidizi wao mkubwa ni sheitani. Sasa mimi meseji hii nataka kueleza kuwa Si tu kutaka tusivamiwe na adui, ni kwamba mambo yetu yote yote, hasa ikiwa ni watu tuko sehemu na ni wachache, yatakiwa tushikane. Na hili kitaka nithibitishe, hata nikisema sitoi aya wala hadithi, huwatosha wenye akili zao, wasihitaji aya kwenye Qur'ani wala wasihitaji hadithi ya Mtume, wakatumia zile akili walizopewa na Allah azza wa jalla kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Nguvu za umoja huweza kufanya makubwa, watu mamilioni wakastaajabu, na udhaifu nao huenda ukatubakisha sisi tukaishi duni tukafa duni. Na Muislamu akiishi duni na akafa duni atafufuliwa duni. Sisi haya maisha tulionayo ni maisha ya muda. Ili tufufuliwe vizuri ni mpaka sisi tushikane, tuweze kufanya mambo makubwa makubwa, mambo mengi, tuweze kufanya mambo kwa pamoja. Muonaje ikiwa hili tunalolihimiza la kuwa kitu kimoja, kuna ayat, sikwambii aya, ayat kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu atuhimiza sisi, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum, wa fi ayatin akhara wa ana rabbukum fattaqun. Hizi zote ni aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni nyote na kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema wala tanaza'u, msizozane. Kisha akaeleza mbele natija ya kuzozana ni, akasema wala tanaza'u fatafshalu. Wanazuoni wasema kule kuja hili neno na baada yake likafuatiliza fatafshalu, ni wazi kwamba mzozano wa aina yoyote huleta kufeli. Wala tanaza'u fatafshalu, msizozane mukaja mukafeli. Watadhhaba rihukum, na nguvu yenu ikipotea. Na wewe tazama jamii yoyote iliyozozana, mambo mawili lazima yapatikane: kwanza hufeli na nguvu yao hupotea. Watu wakishakuzozana hutengana, na kutengana kwa watu ndio kuteta kwao, na walioteta daima hawawezi kuja pamoja, na ikiwa hawawezi kuja pamoja hawawezi kufanya mambo. Kwa hivyo huko ndiko kufeli. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea mbele akasema wasbiru. Hii subirini ni wazi kuonyesha hamuwezi mkaishi wanadamu bila kutofautiana nyinyi, na hapa ni lazima tutofautishe baina ya kutofautiana kuzuri na kutofautiana kubaya. Kutofautiana kubaya ni kufarikiana, ni kule kutofautiana kisha ikapelekea watu kuzozana na kutofautiana na kupigana na kutengana na kugurana. Na kutofautiana kuzuri ni zile tofauti za kawaida, sababu sote tumeumbwa na kila mmoja na akili yake na fahamu yake, lazima itokee. Hata wewe na ndugu yako mliozaliwa baba moja mama moja mmetofautiana, na dalili ya kututosha sisi kwamba hii tofauti ni tofauti ya kawaida ni vile Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi, tuko tofauti. Wabajuni wote kitu kimoja na Wandau wote ndugu, lakini hata ukiwaangalia wako tofauti, wengine warefu, wengine wafupi. Hata katika maumbile mwanadamu, mpaka kwenye mwili wako kuna viungo vifanani. Kama mfano banana yangu na yako ni tofauti, vidole vyako vyote ni vyako vitano, lakini ukivinyosha hivi kuna virefu vingine. Hii yote ni mifano kwa sisi kwamba wanadamu popote pale walipo tofauti lazima ziwepo, lakini tofauti ni tofauti zile za kawaida ambazo hazitopelekea watu kutengana na kuvunjika ile nguvu yao. Sasa sisi matatizo yetu hapa, matatizo yetu sisi tunapotofautiana kifikra, tunapotofautiana kimtazamo, sisi huchukulia zile tofauti ndio vita. Sasa kuna maneno mimi hupenda kuyasema na wengi huwa hawayapendi, lakini mimi nachukua ahadi kwa Mungu wangu kwamba sifanyi, sisemi kutaka kumridhisha yoyote. Mimi husema ninaloliona kuwa ni sawa na atakayenihukumu ni Mungu. Tofauti za kunuti za alfajiri, tofauti za bismillah kwa siri na kwa dhahiri zilizotutetesha, mimi naona tulipitia upumbavu kupita kiasi, kwa sababu yale ni mambo ya kawaida. Yale ni mambo hatukuanza sisi, walianza mashekhe waliokuwa kabla yetu sisi, wala si mambo ya kimisingi ya kumtoa mtu kwenye dini.
Wala si mambo tunaweza kusema hayana asili, yanayo asili. Anayesoma kunuti katika swala alfajiri anayo asili yategemea, na anayeacha kunuti anayo asili yaitegemea. Kwa hivyo ikiwa sote tunategemea asili hiyo moja ambayo ni Qur'ani na Sunna, hakuna haja sisi kuteta, hakuna haja sisi kugombana, wala hakuna haja sisi kutazamana kwamba hawa ndio wasawa na hawa wengine hawako sawa. Na hili kuongezea tu, naweza kusema ni sehemu ya kipekee Ndau ambayo nimeona kuna uwiano baina yao, hata kama kuna tofauti za kimielekeo kama hii. Mimi nilivyoalikwa, wote walionialikwa wanajua mimi sisomi maulidi, lakini nilialikwa kwenye Madrasatul Jamal ambayo imeanzishwa hapa na soma maulidi, na nikaja nikaona, sikuona tofauti. Niliona wenye kusoma maulidi wapo na wenye kupinga maulidi wapo, na wakajenga madrasa na ikasimama pale. Hebu niwaulize, tumepungukiwa na nini sisi? Kitu gani kimetupungukia? Tulichokifanya ni kizuri au ni kibaya? Maulidi ilikuwepo na itakuwepo. Kwa nini jambo la mara moja fungu sita tutete sisi? Kwa mwaka mzima miezi 12 huja mara moja, tunatetea nini? Ikiwa wewe wapinga maulidi, wapinga kwa nia yako nzuri kwamba mtume asizushiwe jambo ambalo hakulifanya. Tukumbuke naye anayesoma maulidi na nia yake pia ni kumsifu mtume na kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. So wote lengo lao ni mazuri, kuna aliyepata na aliyekosa, ni hii desturi ya walio duniani, na waumini wote wataraji msamaha wa Allah mwisho wa kwisha, ila ni kuambiana na kunasihiana kwa njia nzuri. Atakaye kusikiliza kwa nasiha yako fabiha wa ni'ma, akikwambia la, ulioniambia sikubaliani nayo, tubakishe undugu wetu pale pale, tuweze kusonga mbele na kufanya mambo mengine. Lakini tukizozana tukashindwa kujua ile sehemu ambayo tuweza kukutana sote tukafanya mambo pamoja, mujue katika mujtamaa wetu si la msikiti peke yake, wala la kuswali wala la kunuti. Tuna mambo mengi sana. Tunahitaji watoto wetu wasome, tunahitaji watoto wetu wafanye kazi, tunahitaji watoto wetu wawe ni misingi katika jamii, na kuna mengi yanayotuandama kwa ajili ya kuvunja zile nguvu na shakhsia za vijana wetu, mfano wa mukhaddarat. Chukua mfano mdogo tu, madawa ya kulevya ni sumu na ni donda sugu leo, jambo linaloangamiza jamii zote za pwani au kwengine kote. Muona janga kama hili, ikiwa hatutoweza kuwa kitu kimoja sisi, tutaweza kuondosha janga kama hili ikiwa hatutakuwa kitu kimoja? Je, hili janga huwa la wadhuru watu hawa, wengine hawawadhuru? Hili janga likiingia Ndau litabagua, si litamaliza watu wa Ndau wote? Ni lazima watu wa Ndau wote kwa mielekeo yote washikane kuangamiza janga hili ambalo likiingia katika mji hamna kitu. Nyinyi zungumzieni mustakbal ambao umekufa, na hii ndio hatari inayotukabili. Kwa hivyo nguvu zetu, umoja wetu, marakiz zetu, ikiwa moja katika hizo marakiz ni misikiti. Mimi daima huwa nasema msikiti wowote unaojengwa lazima ubebe risala, lazima uwe na message. Kule kusaliwa ni moja katika ibada, wala sio mwisho wa kazi ya msikiti. Na mkitaka kupata fahamu ya hayo yote, someni msikiti wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa unafanya kazi gani? Hivi ni kweli Mtume na maswahaba walikuwa wakiingia kuswali kisha wakaenda zao tu, ndio kazi ya msikiti? Hapana. Msikiti wa Mtume sallam ni ibara ya chuo, watu wakisoma. Msikiti wa Mtume sallam ni ibada, watu wakiswali. Msikiti wa Mtume sallam ni mahali pa kusaidia wanyonge, wale wafukara wasiokuwa na mahali, wakija pale, wakilala pale, wakila pale. Msikiti wa Mtume sallam ilikuwa ni mahali pa kutoa ushauri. Msikiti wa Mtume ilikuwa ni mahali pa kupangwa mipango yote ya kuendesha ile dola ya Kiislamu. Na sisi misikiti yetu iwe ni ramzi ya nuru na kheri katika mujtamaa. Jana nikizungumza na kijana Abubakar nikamwambia, hivi msikiti ni kibali cha kuleta ufisadi? Mwanzo hakunifahamu, nikamjaribu kumfafanua ili anielewe. Hata kama ni msikiti, ikishadhihiri kwamba msikiti huu kujengwa kwake utaleta furka katika jamii, ni shari, si kheri hiyo. Haiwi kuwa ni msikiti basi iwe kibali, madamu msikiti na ujengwe. Je, ikiwa msikiti huu kufarikisha, ujengwe msikiti badala ya kuleta watu wa Ndau pamoja, ujengwe msikiti kisha wenye kuendesha ule msikiti hutenganisha watu wa Ndau, huo msikiti waleta kheri au waleta shari? Waleta shari. Tusema lakini msikiti, sisi hatuangalii jengo, tuangalie yale yanayofanywa. Sisi tunataka msikiti unapojengwa mahali iwe ni nuru, iwe eneo Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Sasa ikiwa hata wasiokuwa Waislamu msikiti watakuwa ni nuru kwao, Je, wale Waislamu? Hii ni zaidi. Sasa msikiti unapojengwa, ikiwa hautaleta uwiano baina ya Waislamu, hautaleta umoja baina ya Waislamu, hautaleta furaha kwa Waislamu, huu msikiti ni wa shari. Ndio nikasema na hizi marakiz, senta zetu hizi, misikiti, madaris, zote ziwe ni rumuzi za nuru na kheri katika jamii. Ni alama kwamba mtu anayetoka si tu kufurahishwa kuona mnara wa msikiti aseme ndao mnara mzuri, la, na akiingia ndani ile nuru imetapakaa, watu wake mashallah wanaishi kwa khair, watoto wana malezi mazuri, wake majumbani wanaishi vizuri na waume zao, vijana hawajakaa vivo wanafanya kazi. Ni natija nini ya hizi nyumba za Mwenyezi Mungu zilizojengwa? Zinatoa zile taalimu na mafundisho na kheri na kuleta watu kitu kimoja au kuleta watu pamoja. Ikiwa kuna nasiha popote unapokwenda utawaachia ndugu zako, ni nasiha hii ya kuwa watu washikane wawe kitu kimoja, kwa sababu ndilo tatizo ambalo leo limetuzunguka kwa Waislamu dunia nzima. Leo uendapo kwa Waislamu ukitafuta ile main problem hawaelewani, ni vita baina yao. Sisi mambo yetu ni yale madogo madogo, mambo ya kimsingi makubwa ambayo labda tuwe hatulali usiku tunafikiria ni njia gani sisi tutaweza kuwa kitu kimoja. Haya hatuna habari nayo, lakini vitu vidogo vidogo vingine tunavishughulikia. Ndugu zangu, ya kusemwa ni mengi, lakini ujumbe mzito niliowabebea watu wa Ndau, tuweni na umoja, tusameheaneni na tupeane udhuru katika yale tuliotofautiana, sababu sisi ni wanadamu na kila mmoja ana tofauti zake. Lakini tuangalieni lile ambalo tutaweza kuifanya Ndau mfano kwenye visiwa vyote huko. Na mimi nawaambia nyinyi ni mfano kweli, watu walivyo wape kwa zile sifa zao zilivyo. Mimi nimetembea vijiji vyote na siogopi kusema haya, hata ikiwa kuna na wabajuni kutoka visiwa vingine, lakini mtu alichokiona cha haki akisema. Watu wa Ndau ni watu wastaarabu, watu wa Ndau ni watu wanaopenda kheri, watu wa Ndau ni watu yastamtiun bilwahda, wanaishi pamoja. Sasa ikiwa huu umoja kumbe chembe chembe zake upo, tujaribuni kuudumisha huu umoja na tusikubali sote sote kwa umoja wetu tuwe ni dhidi ya yoyote atakayekuja kuleta mwito wa kufarikisha watu wa Ndau, ili tuwe mfano na wengine watuige. Sisi tumekuja hapa leo kwa lengo hili la msikiti, lakini hatutoweza, hata na mimi niseme, mimi pia nipo, hatutoweza sisi kutaka kusaidiwa na watu kama sisi hatutaweza kujisaidia. Na sisi tutawezaje kujisaidia? Tutaweza kujisaidia ikiwa yule Wandau aliyoko Saudia, yule Wandau aliyoko Tanzania, yule Wandau aliyoko Mombasa, yule Wandau aliyoko London, yule Wandau aliyoko Canada, yule Wandau aliyoko Lamu hapa, wote wakahisi kwamba hili jambo ni letu sote, alivyo mtu, dhehebu alilo nalo, mwelekeo anaofikiria, Ndau ni yangu, na kila mmoja hujivunia na alipotoka, na hakuna mtu usiokuwa na shina. Hata ukawa unaishi London, kama kitovu chako ni Ndau, wewe ni Ndau, na ukikataa wewe ni mtu duni, maana umekataa asili yako. Kwa hivyo wale wote walio dunia nzima, na najua hii clip wataiona na watanisikiliza, nina marafiki zangu wengi, na isitoshe mimi kuna Shakur Uthman alimuoa khalati yangu, so walizao watoto kwa inaweza kusema pia hapa ni kwetu, na hakuna mtu ataweza kuniambia si kwenu, maana ile watu kukurudiana ni kwa njia nyingi, kwa njia ya damu na kwa njia ya musahara ya ushemeji. Sasa ikiwa Shakur Uthman ni Wandau amemuoa khalati yangu, basi na mimi nimekuwa ni Wandau. Tumefahamiana? Sasa wale wote tuwe kitu kimoja, tuweze kusaidiana, hili jengo hapa liweze kusimama, na kila anayesaidia kwenye hili jengo kikweli ajisaidia nafsi yake. Qala Allah azza wa jalla, wama tuqaddimu lianfusikum. Hii aya sisi huisoma tukaipita haraka haraka tu, lakini hebu tuisome kisha twende na kusimama na kuzingatia. Mwenyezi Mungu asema wama tuqaddimu, kinachotangulizwa ni kwa ajili ya manufaa ya kesho. Wama tuqaddimu, yani kile mnachokitanguliza kwa ajili ya kesho, ndio maana wama tuqaddimu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema li anfusikum. Mbona kusema ni Limasakin wama tuqaddimu lilmasakin wama tuqaddimu lilmasjidi wama tuqaddimu lilfuqara wama tuqaddimu lianfusikum. Yani kumbe hata kile unachokitoa wewe kwa ajili ya kujengea msikiti, kumbe ile faida kubwa atakayefaidi ni wewe. Lini? Yauma la yanfa'u malun wala banun, itakufaa wewe hiyo siku ambayo hata ukawa na mamilioni hayakusaidii. Yauma la yanfa'u malun wala banun. Idhan Mwenyezi Mungu asema wama tuqaddimu lianfusikum min khair. Angalia hii min khair, hakuna min alkhair, min khair. Khair hapa ismu nakira, khair yoyote tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Mtakwenda kukishuhudia kesho, uje uitwe uambiwe hii ni ile shilingi 10 yako ulioitoa kwa ajili ya kujenga Masjid Nadhir Ndau. Na furaha utafurahi wewe kwanza kabla ya yoyote. Tunajua kwamba sisi hapa ni mapito na kuna hisabu mbele ya Allah kwa yale tuliyoyatenda. Kwa hivyo ndugu zangu, kalima khas ya kuweza kuchangia msikiti tutaitoa baadaye, baada ya kikao hiki. Mimi nitakomea hapa na nataraji kuwa haya niliyozungumza si kidogo, muwe mtayasikiliza na mtayafanyia kazi. Na kikao chetu hiki Mwenyezi Mungu ajalie kwamba ni kikao kilichorehemiwa na Allah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma wala tada' fina shaqiyan wala mahruma. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وأخرجنا من الظلمات إلى النور. اللهم أصلح أحوالنا واشف مرضانا وارحم موتانا وأهلك أعداءنا وأصلح شبابنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
Shukran al-Ustadh Sheikh Yusuf Abdu. Nafikiri ametueleza maneno mazito sana, na tumuombe Mwenyezi Mungu yataingia katika vifua vyetu, yataweza kubadilisha nafsi zetu ili yaweze kutusaidia katika ahwali zetu za kila siku. Kwa hivyo mpaka sasa tulipofikia, ningeomba kumkaribisha Bwana Chama al-Ustadh Ahmad Lali atupe kalima kafupi tu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ningependa kurejesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha vile vile kurejesha shukrani kwa wazee wetu na ndugu zetu mlioko hapa katika kijiji hiki cha Ndau kuweza kujumuika na sisi kwa hafla hii fupi yenye lengo la kheri kwa nia ya kusimamisha nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mahali ambapo kulikuwa kunaswaliwa swala tano, mahali ambapo kulikuwa kunaswaliwa Jumaa, mahali ambapo kulikuwa kunainuka sauti ya adhan na imekatika katika saha hii hapa kwa muda na masiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anajua. Na inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kwa haraka tuweze kurejesha swala katika ardhi kama hii na sauti ya adhan ziwe ni wenye kusikika katika maeneo kama haya. Ndugu zangu, wazee wangu, mimi nitazungumza mawili ya lengo ya safari kama hii. Lengo la kwanza ni safari ya shekhe letu Shekhe Yusuf Abd akiwa na mashekhe wenzake na vile vile kama mnavyomuona ambaye anachukua barnami ya sura maria ambayo ni cameraman hapa, anachukua kamera kama hizi. Na lengo la safari kama hili lilianzishwa na mgeni wetu mtarajiwa, mgeni wa heshima katika hafla ambayo itakuwa Mombasa insha Allah. Yeye ndio aliramani hii safari ya Sheikh kwamba watu wanachanga kwa idea nyingi kupitia wao wenyewe kujumuika mahali na kutoa michango yao, na kuna wengine wako nchi za mbali wanachangia kupitia hizi social media, na akaipenda social media ambayo inaendeshwa na AQ. Wale ambao wamezoea kuingia katika YouTube wataipata katika AQ, ambao wasimamizi mkubwa mwenyewe ni Sheikh Yusuf hapa, na kuna wenzao ambao ni matrustee wao ambao wanasukuma ili gurudumu la AQ katika mlango wa da'wa katika clip mbalimbali ambazo kwa wale ambao wanafuatilia wanaona. Akaomba kwamba tuweze kuchanga kiulimwengu. Jambo hili ni jambo la Kiislamu, wa man lam yahtam bi amri almuslimina falaysa minhum, na yule ambaye jambo la Uislamu atakuwa ni mwenye kushughulika nalo na kushughulika na wao, basi yeye amejitoa katika Uislamu. Kwa hivyo jambo hili ni adhimu, wazee wangu, ni jambo kubwa sana, na sisi tulimweleza yule mgeni pale tulipoanzia na pale tulipofikia, ndio akaileta hii safari ya Sheikh Yusuf. Bwana mwenyewe anaitwa Amir Saleh, ni mwanasheria maarufu ambaye yuko Mombasa na ashawahi kututembelea hapa wakati kulipokuwa kunafunguliwa madrasa ya Nahdha Alislamia ambayo iko Siu. Alikuja akatembea hapa Ndau na akawa ana hamu kuja kuitembelea nyumba ya shemeji yake. Kwa hiyo Saleh dada yake ameolewa na ndugu yetu Ahmadu Bakthir. Ahmadu Bakthir amemwoa ndugu yake huyu Saleh, na alikuja Ndau kwa waliojaliwa kumuona, akaja akaonyeshwa mahali kizazi cha Ahmadu kilipozaliwa. Kwa hivyo yeye ndo ameiunda hii safari ya Sheikh Yusuf, na lengo lake litakuwa ni baada ya mazungumzo haya atarekodi sauti yake kuituma ulimwengu mzima juu ya ardhi ya masjid, ardhi kama hii, ili na wale walioko nje na wao waweze kushirikiana na sisi katika kukusanya zile ambazo watajaliwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa baada ya kikao tutakuwa na baadhi ya wazee wetu ili Sheikh aweze kurekodi sauti yake japokuwa kwa dakika 5 kueleza umuhimu na tangazo kuambia Waislamu wenzetu walioko ulimwenguni na wao waweze kutoa sapoti yao katika jambo hili la ulimwengu. Alhamdulillah, katika maneno yangu ya pili ni kuwa sisi tulioko katika miji nje ya Lamu, Malindi, Watamu, Ngomeni, Mombasa, Nairobi, Tanzania, Dar es Salaam na vile vile walioko ughaibuni wote, kila maeneo kuna kamati tumeziunda kwa lengo hili la msikiti, na alhamdulillah kamati zote zinaendelea vizuri, na kila kamati inakusanya kwa uwezo wake. Kuna kamati ambayo iko Lamu mjini, nitaanza na hapa. Tunajua kuna kamati ambazo zinaongozwa na vice chairman wangu Rumi Hafidhi, na vile vile wazee wangu wawili wanasukuma, mzee Omar Athman Muhaji wanasukuma baraza la wazee. Najua kuna kamati za kina mama ambao zinaongozwa na dada yetu Mwanamani, vile vile Fatuma Athmani, mama yetu Shehasi na wengineo. Kuna kamati zao, na hizi tunazitaka baada ya kikao kwa haraka tuwapate tuone inshallah kamati zote tuweze kuzungumza na nyinyi bila kuchelewa. Katika hizi kamati zote tumeshikana. Hii ambalo Sheikh Yusuf amesema, tumeshikana vizuri sana katika neno wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, tumeshikana kisawasawa. Tukianza Lamu, baada ya kufanya mkutano wa Lamu na kuchaguana kamati, jukumu kama hili wakambebesha ndugu yetu kama mwenyekiti Alhaji Fumo, naye yuko hapa alhamdulillah, na msafara wake ambao umekuja hapa hapa Ufti Ramla, vile vile Abdul Fattah, vile vile kuna ndugu yetu Zuhair na Muhsin na wengineo. Hii ni kamati ya Lamu mjini pale, wameshikamana kwa sauti moja, mjini na Honde, mpaka tuseme hivyo, wote kitu kimoja.
Ukija Malindi vile vile, kamati ya Malindi wameshikana katika aya ya Mwenyezi Mungu, atasimu bihablillahi jamia, ambaye chairman wao ni ndugu yetu Muhammad Salima na wasimamizi wenzake wa kumsaidia na al-akh al-ustadhi hapa Muhammad Lali, Muhammad Ahmad Muhammad Lali yuko hapa, na vile vile kuna kijana wetu baadhi ya Athmani Ngana na mama ambaye anasukuma gurudumu la upande wa kina mama, na yeye tumekuja naye katika safari, mama yetu Hadija Fadhili yuko hapa na sisi, na yeye anawakilisha kina mama Malindi. Tumeshikana na vile vile kwa upande wa dada zetu vile vile wamechanganyika Iyini na Honde kitu kimoja. Sauti yetu kule Miini ni Ndau. Tukishuka hapa Kiswahili ndio huambiwa kuna Iyini na Honde katika majina ya mitaa, lakini kule Miini sisi sauti yetu ni moja, kwamba sisi ni watu wa Ndau, tunatembea katika bendera moja ya kizazi kimoja. Ukija Mombasa sasa, na msafara wa Mombasa mnauona, kamati ya Mombasa vile vile na wazee pia inatushauri, mzee wetu mzee Adam na vile vile mzee Fadlun, tunao al-Akh Muhammad Madi tuko naye hapa, kuna al-Akh Mamuni na vile vile tuko nao al-Akh Ali Ahmad Nadir katika kamati yetu ya Mombasa, na tuna vijana tulioshikana nao Faisal Wankupi, kuna Omar Liwali, walikuwa wao wasafiri pamoja na Ustadh Madi Ali Omar, Muhammad Bwanaidha. Kwa dhurufu mbalimbali safari zao zimekatika, lakini ilikuwa safari ni moja, tujumuike na wao. Tumeshikamana sauti moja kama Ndau. Ukija Tanzania hivyo hivyo hisabu. Ukija Nairobi, mzee wetu ambaye anatuongoza na kina al-Akh Mahmud Ali Hamza ni Sheikh Muhammad Salihu na al-Ustadh Ahmad Athmani. Hata hivi leo anatakiwa Jumamosi kesho inshallah anatakiwa aingie Mombasa baada ya wenzake kumtoa Nairobi, nenda Mombasa uone wao wanafanya vipi na wao waweze kusafiri vipi. Alhamdulillah, hakuna mahali hatukuingia. Tukija ughaibuni, ambao ndugu zetu walioko Dubai, kina Bin Ali, Daktari Bin Ali, kina Malikali hapa mnafahamu Bin Ali. Ukija Mudhir Nur ambao yuko upande wa UK. Ukija upande wa Amerika kina Al-Akh Uthman, Uthman Shekue kama nilivyomueleza ni ndugu yake karibu kabisa huyo, ni cousin yake Sheikh Yusuf. Wao ni kitu kimoja wameshikana na Al-Akh Sheikh Salim. Na vijana wengi wa Ndau ambao wengine hawajui walizaliwa Malindi, kina Ahmed Kali, kuna kijana anaitwa Ahmed Kali, kuna kijana huko China ambao ni Hashim mnamjua, ambao alilelewa na almarhum Uthman Ngana Malindi kwa muda pale, kwa vijana wengi hawamjui. Hawa wanajiita timu ya ughaibuni, wao wanashikana tena kwa bidii. Sasa utapata kila mahali wanajizatiti katika kuenda kwa kasi. Sasa ujumbe wangu ni hapa, ikiwa sisi vijana wetu ambao vijana wenu ambao mmetuzaa na wazee ambao ni wenzenu huko nje ya miji tumeshikana li ajili llahi subhanahu wa ta'ala, je, nyinyi katika mji mtakuwa na tafaruku? Kwa hivyo ni kama talab, ni ombi na nasaha ambayo tumeisikia kwa shekhe kwamba tutashikamana vile vile, wa'tasimu bihablillahi jamia. Na hii ni sera ya wazee wetu kama walivyoshikana. Ukija katika miji mingine kama mnavyojua, siku ya Ijumaa juma ziko nne, Kizingitini sasa kuna juma nne, ukija Rasini kuna juma kadhaa, lakini hapa angalia, alhamdulillah, kupitia kwa wazee wetu waliotangulia mpaka leo tumeshikana. Juma ni moja, Ijumaa nyingine wiki ni huku, Ijumaa nyingine ni wiki nyingine. Na inshallah baada ya kumaliza hili la usimamisho la msikiti, pia kuna moja na sisi tutalifanya kama wazee walifanya la juma moja, na sisi pia hili tuitaka hili iwe ni moja. Kwa hivyo wazee wataketi wao wenyewe ni idi gani la kwanza la Shawali ile ambayo ni Idul Fitr iswaliwe wapi, na idi gani la Adha iswaliwe wapi, ili idi iwe ni moja, tujumuike moja, na sisi takuwa letu tumelifanya tukifuata athari na sera za wazee wetu ambalo tutalifanya. Kwa hivyo wale ambao wako hai wakiwa wametangulia, wengine wametangulia, lakini wale ambao watabakia hai nyuma yetu wajue na hili kama deni tunaliacha waweze kulikamilisha, kuongeza hii al-i'tisam na ushikamano katika jambo hili la kheri katika mji wetu huu mdogo. Ni mji mdogo, lakini alhamdulillah yale ambayo tunayafanya kwa Mwenyezi Mungu ni makubwa. Tumeshikana wakati tunairekebisha Madrasatul Bayan, imesimama, imekuwa na wakfu wake. Tumeshikana tuliposimamisha Madrasatul Jamal na ina wakfu zake mbili, nyumba mbili, alhamdulillah.
Tumeshikana vile vile na ikhwa kufanya renovation na kurejesha hadhi ya msikiti Masjidul Jami mbele ya chairman wao Al-Akh Muhammad Harun. Vile vile tumeshikana na imekuwa na wakfu wake, na hii taasisi moja iliyobakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile tushikamane kwa pamoja tuweze kukamilisha. Muhimu langu nasisitiza ni kwamba ni tushikamane kama tulivyoshikamana katika miji ya nje, basi na nyinyi hapo mshikamane vile vile. Na leo vile vile tulimwomba Sheikh katika kalima yake ya khutba atuhimize hili la umuhimu wa kushikamana kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowashikamanisha al-Aus wal Khazraj, na vile vile kisha akawa ni mwenye kuwashikanisha undugu al-Muhajirina na Ansar. Kwa mengi ustadh atatuambia wakati wa swala ya Juma, wa idha arsalta hakiman fala tusi, kimwacha nafasi ambaye mtu ana hikma na elimu usimfundishe namna ya kusafiri, wewe subiri upate mwongozo. Kwa hivyo inshallah tutapata mwongozo kutoka kwa shekhe wetu. Hapa nimetambua hudhur shekhe wangu Muhammad Fumo, mhudhuria sahihi inshallah, na tutamwomba mwisho atamalizia na yeye aweze kutabaraka. Lakini hima ushikamano. Na lingine tutawaambia wakati wa msikitini, nao ni kuhusu harambee. Kwa mukhtasar, dada zangu wako hapa na mama zangu na ikhwa, nitawapa ramani fupi tu ya huu msikiti. Ramani ya msikiti tuliitanguliza wakati tulipokuja Disemba. Nafikiri wengi wanaifahamu hii ramani ya msikiti, lakini tukafanya mulahadha remarks kidogo ya marekebisho ya ramani kama ile kwa maelezo kutoka kwa mzee wetu Adam Kombo, Mwenyezi Mungu ampatie nguvu. Alitoa maoni kwamba kwa nini kusipatikane zawia katika msikiti mahali wanawake wataswali kama wanavyoswali katika misikiti ya nje. Na misikiti mikubwa tunaitumia ni misikiti ya haram, wanawake waswali pale pale swala zote, Ijumaa, ikiwa kuna swala zingine zote za tarawih Ramadhani, na wao wanajumuika pale. Na ukija katika miji ya kwetu Kenya pia hivyo hivyo, tumeona misikiti wanawake wanaswali pale pale. Kwa maoni ya mzee tukaona ni bora, tukairegesha tena ile ramani ya msikiti ikarekebishwa, tumeweka mahali wanawake wataswali, na mahali pao litakuwa ni ile sehemu ambayo tulizoea ile ribati pale, ribati ya kutawadha na mahali kwa tukiweka janaza, sakafu yake pale juu kuna sakafu ya mswala wa wanawake, na ngazi inatumia upande wa kisimani kuzunguka katika jabia. Kuna ngazi ya mahususi ambayo inawapandisha wanawake juu. Kwa hivyo na wao watapata istifada ya durusu Ramadhan, durusu za mihadhara mbalimbali ya masheikh wanaokuja. Tusiwache nyumbani, tuwazoeshe katika msikiti. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituhusia kwamba msiwakataze wanawake kuja msikitini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ambarikie mzee wetu kwa fikra kama hii ambayo ilipita moja kwa moja na ramani imekamilika, imezidi katika ile ramani mnayojua, imezidi sehemu ya wanawake. Mimi nitakomea hapa nikiwaomba dada zangu, baada ya hiki kikao moja kwa moja, hakuna kwenda nyumbani, ni kwenda chuoni. Kuna dada yenu amekuja hapa kwa lengo yenu nyinyi, Ukhti Ramla ambaye ni kwao hapa, na vile vile amefuatana na sahiba wake, rafiki yake Ustadha Naima Faruk, ni mmoja katika wanafunzi katika ile sadaka tunjara ambao tunaifurahia sisi, mmoja ni mwanafunzi huyu. Tumejaliwa kumsomesha katika marhala mutawasita madrasa Abi Huraira ya Sheikh Dumila, mnamjua, akamaliza thanawi pale, akamalizia kulia dirasat alislamia, akasomea digrii ya kwanza, vile vile akafanya master degree katika Jamia Afriqia la Alamia. Amekuja hapa na kwa hamu vile vile amesafiri na mumewe al-Akh Abubakar, amekuja naye vile vile kuweza kujumuika na sisi. Kwa hivyo hawa wawili wamewakusudia nyinyi kina mama, mnapotoka hapa moja kwa moja ni chuoni, ili muweze kusikia mawili machache kutoka kwao na mtafaidika inshallah. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri kama tulivyokuambia tuko na Sheikh letu Al-Ustadh Muhammad Fumo, tungemuomba angalau tupie mawili matatu faidike naye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nimechelewa, naomba udhuru kwa mwanafunzi wangu Ahmad Lali, lakini kuomba udhuru kwa mwenye kuombwa huwa hapana budi kukubalika. Wal udhuru inda kirami nas maqbul. Leo tuko kwenye kikao cha kheri. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wa'tasimu bihablillahi jamia. Hichi kilima cha jamia ndicho kilichotuwezesha sisi kuwepo hapa leo katika sahatul masjid, msikiti wa Alinadhiri Honde. Umekusanya kijiji cha Honde na kijiji cha mjini na wageni waliokusudia leo kuwa wako Ndau mjini na Honde. Sasa al-i'tisamu bilhabli, kuna i'tisamu gani katika dini ambayo itafadhili i'tisamu hii tuliyoko hapa leo? Ndugu zanguni, huu msikiti tulionayo hapa ulijengwa na wazee wa Honde. Baada ya kujengwa na wazee wa Honde, ukajengwa msikiti wa mjini baada ya Honde kujengwa. Sisi ni wanafunzi wa Ustadhi Mwenyali. Mwalimu wetu almarhum Maalim Abudi Bana, ambaye ndiye alokuwa kinara cha Honde, akasema halituvi likawa mai, nitaufanya msikiti kama vile ambavyo mimi nitajaliwa kuufanya. Ukavunjwa msikiti mpya na ghera za watu walokuwa ni watu si vijitu, na ghera za watu wenye nyoyo wa kujitolea kwa mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakasema hili litakuwa insha Allah. Ukajengwa msikiti wa Honde. Wanafunzi wa almarhumu Maalim Abudi ndio walio wakitukua mtanga pamoja na wazazi wa Honde. Haya matirishi hamu unayoyaona haya Maalim Abudi, imoja imoja kutokea sakafu ya juu kuba mpaka matirisi haya munayoona ni Mwalimu Abudi akifanya, akisaidiwa na mtoto wake Muhammad Abudi. Oh, akiwasaidia. Sisi mimi na yeye hutuko klasi moja madrasa. Kwa hivyo zilifanyika kighira za watu, na ghera ndiyo inaozaa natija ya watu. Lau nyoyo hazina ghera, natija haipatikani. Ndugu zangu, nawaambia tushikamaneni kwa mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kujitolea kwa jambo la Mwenyezi Mungu, mwenye kumtaka Mwenyezi Mungu kwa subiri, Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi anamtaka kwa kira. Mwenye kumtaka Mwenyezi Mungu kwa kira, Mwenyezi Mungu anamtaka kwa pima moja. Maziada anayejua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wageni mliokuja, Mzee Adam Kombo, twakujua wala hatutaki kuambiwa, twakujua hali yako, simama kidete. Na sisi ndugu zako wadogo wako kiumri, inshallah taala tuko na wewe pamoja. Na leo nikiwa na furaha kubwa kumuona rafiki yangu Yusuf Abdi amefika kwenye sahatul masjid, na inshallah utakuwa msikiti wa Honde kama namna ya mjamaa mmoja ambaye anaitumia Qur'ani kumwambia Suleiman alayhi salam, Nitakuletea kiti cha Balkisi, kufumba na kufumbua, ndio msikiti wa Honde utakapojengwa. Halikuwa ni ajabu hilo, halikuwa ni ajabu. Balkis mfalme, Suleiman mtume mfalme, lakini akachukua kikombe, ni mtu wa dini. Na leo inshallah taala watu wa dini walioko hapa watatuletea kikombe cha msikiti wa Honde kama namna tarafa ya ainin, kufumba na kufumbua, msikiti wa Honde utasimama. Twamuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbil Alamina ajalie kumanganyo kama hili ni kumanganyo lema. Mwenyezi Mungu aziakili nyoyo zetu ziweze kufanya mambo ya wema. Mwenyezi Mungu awalipe wale wenye kujitolea kwa mambo mema. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Nyote mna asili ya Ndau na nyote ni wanandau, mtu kwao haambiwi karibu, kwa sababu nyinyi mmekuwa, kwa sababu ni kwenyu. Kwa hivyo twashukuru tu ndugu zetu wa Ndau, hatusemi wageni wetu. Ustadhi amezungumza mengi, amekwisha kumaliza mambo yote. Ustadhi Muhammad Fumo. Tarehe ya msikiti kujengwa huu msikiti wa pili, uongo kwamba tumeunda ni siku aliokufa Haji Fumo, ndio siku wiki ile ndio kuchojio la msikiti, mafundi ndio walikuja hapa. Kwa hivyo kitaka hiyo tarehe kuangalia ile tarehe ya kufa Haji Fumo, babake Muhammad Fumo, ndio tarehe ya huu msikiti kujengwa huu wa pili. Nafikiri yamezungumzwa mengi na leo ni Juma, isipokuwa kuwashukuru ndugu zetu, wazee wetu, lolote hapo kwamba likifanywa ndao huwa na wenye ndao. Nakumbuka hizi zipia zilizoachiwa alikuwa ni mzee Madi ndiye alichia hizi zipia, alipiga kaibu akafanya ile ramani ya msikiti, ndiye mzee akataka ushauri kwake. Zipia hizi zilikuwa zalochiwa huu msikiti waliovundwa ni mzee Madi, babake Alamini ndiye alichia hizi zipia. Hili nyumba ni ya mzee Shekale, alijitolea mzee kuchia msikitini nyumba hii hapa, na mengi wazee walifanya kwa pamoja na itifaki moya. Kwa hivyo sisi hatuoni kwa kuwa leo tunene Honde mjini, hakuna Honde na mjini, watu wote ni undugu na watu wote ni wandao. Msikiti wetu sisi khatibu hatunene ni Aliabudi, khatibu ni shehe wa mashehana, ndiye ana khatibu Honde na mjini kwa kukubaliana sisi wenyewe, kwa sababu mashehana alipokufa mimi nililewa na mashehana, sikupiti na Mwalimu Abudi. Mwalimu Abudi alikuwa mara nyingi safari nyingi, alikuwa mambo yake ya nje, aliniata hapa mimi kutokea sia wachifu, ndio nilishikana na mzee Mashehana, ndiye akinipeleka hapa msikitini. Nilikutubu siku za nyuma, kisha nilipoingia kwenye hii kazi kwa vijana ndio wakashikilia. Kwa hivyo huu msikiti kutoka nyuma mwenyewe alikuwa ni mashehana, ndio mambo yote. Na mashehana kanambia mimi, ndugu yako shehe usimuate. Na mimi mpaka leo ushauri wangu hapa si Aliabudi, ni shehe Mashehana. Kwa hivyo nawapa asantum watu wote kufikia wakati wenu kutusikiza, na Mwenyezi Mungu ndiye atawabariki, atawafungulia mambo yenu. Alhamdulillah rabbil.